Hii ni Mtoro TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, tumemwona huyo bibi na umri wake na safari anazosafiri kwa ajili ya Allah, mmezisikia?
Naam. Naam.
Sasa jitathmini wewe mwenyewe, umeshatoka mara ngapi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu?
Naam.
Mtu anaambiwa atoke kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sababu nyingi. Mme wangu, yaani ukimwanzia safari mume yule utamwanzia wapi?
Nyumba
Hivi akilini unashindwa kufikiri? Siku ya mwisho mtasaidiana?
Hakuna.
Kila mmoja na yake, na atapambana na hali yake, na chake ni kile alichokichuma katika ulimwengu.
Naam.
Mume mtaachiana hapo kwenye shuka. Ikishafikia siku ya mwisho, umeambiwa mtoto mama atamsahau mtoto, si ndio jamani?
Naam.
Sasa huyu bibi niambie, na umri wake anapambana kwenye magari, angalia masafa, japo alikuwa anaongea kwa shida, nimemsikiliza kwa makini. Anapambana masafa na masafa
Sana.
kabisa
anatafuta mwisho mwema, kisha jitambua na kwenda wapi, natakiwa nirudi vipi huko ninakokwenda.
Naam.
Kwa hiyo tusihadaike na hizi furaha hapo ulimwenguni tukajua basi tumemaliza. Mama kaongea maneno mazito kwa taratibu, lakini kama ulikuwa makini ni maneno mazito yenye manufaa. Kagusa mpaka kwenye maharusi haya ya usiku. Maharusi ya usiku ameagusa. Wanawake tuna maharusi, tunarudi nyumbani saa 6 mpaka saa 7. Nadanganya?
Saa 8.
Saa 6 saa 7 mwanamke wa mtu yuko ukumbini kwenye harusi.
Morogoro kwenu utaishi.
Hebu niambie, ile hadhi tuliyopewa katika Uislamu na heshima tuliyopewa kwenye Uislamu iko wapi? Mwanamke kaangaliwa kama lulu. Mwanamke vaa hivi uheshimike, mwanamke tulia nyumbani, mwanamke hivi. Ukisoma Uislamu ulivyotupendelea, mwanamke kapewa kipaumbele katika kila sekta. Sisi hatulioni hilo. Wanawake kuwa nje ya majumba kwa mida kama hiyo, jamani, si salama, si salama kabisa. Sipendi kurefusha sana, lakini kwa vile ni kitu chenye mazingatio, hebu niwape wanawake kidogo. Bwana mmoja ni kisa ya bwana mkeo, mimi mume wangu nakwenda harusini, lakini harusi hiyo ni ya ukumbini, kwa hiyo nitachelewa, naweza nikarudi saa 6, saa 7 au saa 5, 5:30. Mume kwa imani aliyokuwa nayo juu ya mke kurudi usiku mwingi, ukiona umeshindwa, mimi nimeamini pia na familia unayokwenda harusini, ikiwezekana utanijulisha tu kuwa mume wangu tumeshatoka ukumbini, tuko nyumbani, basi kukicha utarudi. Umeona wanawake tunavyoonekana, ni dakika 3 mbele kurubuniwa na kubadilika. Mwanamke yule katoka pale kwa ruhusa zote akaenda zake harusini. Sasa kapewa ukumbi, alichokiweka kwenye azma, basi huyu mume tutaonana kesho. Si kapewa ruhusa kuwa wewe ukichelewa lala huko. Kilichoendelea akaenda harusini kweli, na wenzake kajumuika, akaenda zake ukumbini. Kwenda ukumbini, sherehe sherehe sherehe, lakini kwenye sherehe kule hajakaa mpaka mwisho. Kutokukaa mpaka mwisho kwa nini? Katika vipando alivyopanda wakati anaenda kwenye sherehe, tayari akaonana na mwanababa hapo.
Ah.
Ibilisi tayari anafanya kazi yake. Mwanababa yule wakaongea wakaongea, akafika mwafaka. Kwa hiyo kule ukumbini alikaa kwa muda wake aliopanga yeye mwenyewe. Akatoka ukumbini akakutana na mwanababa huyo. Kule mume anajua yuko wapi.
Harusini.
Ukumbini.
Kina mama tuchukue funzo na tujiamue, shughuli za kulalilia maukumbini huko maharusi tuachane nazo.
Fanye mchana.
Basi kutoka kule wakafika walikokuwa wameagana na yule mwanaume kuwa mimi nitakukuta sehemu fulani na hivi na vile. Yule mwanaume mji ule ni mgeni, lakini mji ule kuna rafiki yake alisoma naye kipindi cha nyuma. Rafiki yake huyo ni nani? Ni mume wa yule dada.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
La ilaha
Alivyofika katika ule mji akasema, hata siwezi kulala mpaka nimtafute rafiki yangu. Muda mrefu alikuwa rafiki yangu kipenzi wakati tunasoma. Akampigia simu, wakasalimiana, akamwambia bwana, mimi niko katika mji huu, nataka tuonane, tumepotezana muda mrefu na rafiki yangu nashukuru kunifahamisha kama uko mji huu, na mimi napenda kuonana na wewe, nikuelekeze nilipo uje. Yule mwenye mke sasa akamwelekeza rafiki yake.
Rafiki yake akachukua gari usafiri akamfuata. Kumfuata akiwa anaenda anatembea, akasema rafiki yangu, tumekula tumekunywa, lakini nina kifagio kimoja leo nataka nikifagie. Kwa maana hapo tutatenganishwa, mimi itabidi niende na ahadi na mwanamke, kuna sehemu nimemweka nikutane naye,
Mm.
ila nitampitia, badala ya kumpitia tukurudishe wewe nyumbani, alafu sisi tutaendelea na zetu.
Mm.
Akamwambia sawa, hamna shida. Basi wakatembea wakafurahi, wakampitia yule mwanamke. Kumpitia yule mwanamke, yule mwanaume sasa ilibidi apishe akae siti ya nyuma, hapa mbele atakaa dereva na huyu mwana.
Mm.
Lakini kila alivyokuwa anapanda akiangalia, mbona huyu, mbona mke wangu huyu?
Mm.
Yule mwanaume kila anapopepesa macho, mbona mke wangu huyu? Lakini kajikaza pale alipo. Uthibitisho kaona kweli kabisa ni yeye, ni mke wangu.
Mm.
Yule hakusema chochote kwa rafiki yake pale alipokaa, alitulia hapo. Mwanamke kapanda mbele, wanapiga stori, wanafanya yao. Yule mwanaume kanyamaza kimya.
Yapo hayo.
Kumbe Mungu anamdhihirishia, ona mke uliyekuwa naye, tena ona kwa macho yako bila kuhadisiwa, huyu sio mwenzako.
Ah,
Ndio yale niliyosema, tukitaka kuvaa joho la uchamungu, majilbabi, nikabu, magrafsi, alafu nafsi zetu chafu tunakwenda kinyume, Mungu atatufunua kabla hatujafa, ili tuonekane tulivyo.
ni kweli. Sawa sawa.
Allah hadanganyi, dini ya Allah haifanyiwi mzaha. Wejivisha joho la uchamungu, tutukane wenye majuba, wachafu, wazinifu, hawafai, wabaya. Siku Mungu atakufunua atuonyeshe huyu mliye naye sio mwenzenu. Kwa maana bwana hawa wakaendelea na safari, wanamrudisha yule mwanamume nyumbani kwake ili huyu aende akafanye starehe zake na huyu mwanamke. Mwanaume inamuuma, lakini kastahimili. Wako kwenye gari, anashuhudia mpaka anafika nyumbani kwake, anashushwa, wanaagana na rafiki yake, mke wake anarudi tena na yule bwana kwenda kufanya yao.
Ikaja muona mtu.
Sasa yule mwanamume alichokuwa amekifanya baada ya kuthibitisha kweli ni mke wangu, alichokifanya alikuwa anarekodi tu kwenye simu, maongezi, wamelaliana, wana vituko kama vituko mtu na mpenzi wake anapokaa bila kujali. Mwanaume akawa yeye anarekodi alichokuwa anafaidika nacho pale ni sauti na kila kitu. Mwanaume huyu karudishwa nyumbani kwake, kalala na maumivu makali, lakini kasema mimi sitafanya vurugu, sitagombana na rafiki yangu, sitafanya chochote, namsubiri huyu mwanamke atakaporudi asubuhi aniambie anatoka wapi. Mwanamke yule kalala alikolala, mwanaume kwa nembo ya kuwa niko wapi? Harusini.
Sini
Kulivyokucha, shughuli zimeisha, kajizoazoa, anarudi wapi?
nyumbani kwake.
Nyumbani kwake. Anarudi, mume wake anamfungulia, anaingia, wanasalimiana, mke wangu za shughulini, vipi shughuli iliendaje? Anajimaliza, anaona hakuna lililojulikana.
Eh,
Hatimaye mwanaume yule ni simu kwa watu wahusika wa karibu. Ghafla anashangaa, anaona kuna mjomba kanaingia, anaona kuna baba anaingia, kuna nini hapa, kuna nini hapa?
ja
Wazazi wa mwanamke wako pale, ndugu upande wa mume wako pale, mwanamke anaitwa kaa hapo, mwanaume anakaa pale, mwanaume anaanza kuhadisia A up to Z. Jamani, usiku wa jana ulikuwa usiku wa maumivu kwangu, ni maumivu mazito.
kwangu
Sikutegemea mke wangu kama angenitenda. Siongei mengi, ngoja kwanza nifungulie. Akafungulia ile simu.
si.
Baba mzazi, mama mzazi, wana ndugu wa karibu wanasikiliza. Mmesikia wazazi, si kama nawatukana, huyu ni mtoto wenu, kataa hapo ulipo.
Eh,
Jana hukuwa na mwanaume fulani yule mliyemleta nyumbani, alafu nyinyi mkaondoka.
ni nani?
Ni nani? Ni mimi mke wangu. Lakini niliweza kuyameza maumivu yote yale kwa sababu sikutaka kujifedhehesha. Maana siku hizi kitu kidogo tayari waandishi wa habari wamefika, tayari kwenye mitandao.
Mtandao.
Nililinda utu wangu. Lakini mke wangu, hapo ulipo, mimi wewe si, naomba mbele ya wanandugu, ingia ndani, unachona chako beba, mimi na wewe basi.
Mke wangu.
Hili Mwenyezi Mungu kanionyesha kuwa wewe si mwenzangu, na inaelekea ni muda mrefu, lakini Allah akataka anidhihirishie.
Mungu ndio kawaida.
Ndoa ikavunjika hapo, mwanamke aibu, mwanamke analia, umefedhehesha, umetukanisha wazazi, wanaenda kusikiliza uchafu wako.
Ni aibu iliyoje mwanamke, ni aibu iliyoje! Kwa hiyo kina mama watukufu wa Kiislamu, bibi kasema maneno mengi mazito kuwa haya wanangu hayakuwepo. Leo tunaiga wenzetu, tunafanya hivi, tunafanya vile. Harusi moja inazaa harusi za haramu kibao, inavunja ndoa za wanawake kwa harusi ya mtu huyo Tuwe na angalizo, tubadilike.
mmoja.
Haya mambo ya kuigaiga haya, tunatoka kwenye mstari kila siku, tunatoka kwenye mstari kuigaiga. Kuna ukumbini na sisi tunataka ukumbini, kuna kuvishana pete na sisi tunataka kuvishana pete, tuna hivi na sisi tunataka hivi. Tunaacha mfumo wetu tulioelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake ndoa hazidumu, tunatafuta mchawi nani? Siku ulimwezesha mwanao alizini watu 6 mpaka 7 kupitia ndoa ya mwanao. Baraka iko wapi? Baraka iko wapi? Siku ulimwezesha mwanao uliacha kufuata mfumo halisi aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa siku moja tu, mimi siku moja naambia mwanamke wa Kiislamu, wewe unamkufuru Mwenyezi Mungu, wewe tuko naye msikitini wa kutuita kwenye harusi yako unatufanyia mambo kama ni leo tu, siwezi kumuuzi mwanangu. Ndio tulivyoamrishwa hivi. Kwa siku moja tumkufuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya harusi. Kina mama tubadilike, na endapo hatutabadilika, endapo tunakuwa na usiri wetu, Allah ataufunua. Tubadilike, tufate na saa za bi mkubwa. Nimempenda, nimempenda, kaongea mambo mazito. Naangalia Mwalimu Aisha pembeni yangu anatokwa na machozi, na mimi nimeumia. Nikimwona Mwalimu Aisha anafurahi, na mimi nafurahi. Ana thamani kubwa katika moyo wangu. Mwalimu Aisha laiti mngemwona akija Morogoro, kila mtu anataka aingie kwenye nyumba yake. Kila mtu kwangu simu. Mwazani Mwalimu Aisha nitampata. Mwazani Mwalimu Aisha aje. Mmeambiwa mna dhahabu, jitahidini watu wa Kondoa muitumie. Jitahidini muitumie. Mwalimu Aisha si vile mnavyomchukulia ninyi.
Kweli.
Mwalimu Aisha akija Morogoro, kila mtu anapenda kuwa naye. Kila mtu anapenda kuwa naye. Aliposema tunataka tumhamishe Mwalimu Aisha, mimi binafsi nilifikia kwa la, laiti Mwalimu Aisha tungekuwa naye hapa Morogoro. Kwa nini mnashindwa kuitumia hiyo neema kina mama? Kwa nini mnashindwa kujua thamani mliokuwa nayo? Kina mama, kufanya kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Naomba mfanye mabadiliko. Mtumieni Mwalimu Aisha. Kuweni karibu na Mwalimu Aisha. Juzi Morogoro nawaambia kuna kauli zinasema kaa vizuri na waridi ili uweze kupata kunukia vizuri. Kwa hiyo na sisi tunakaa karibu na Mwalimu Aisha tuweze kunukia Mwalimu Aisha, Mwalimu Aisha. Wa Morogoro wakawa wanacheka, wanafurahi, lakini siwafichi, Morogoro tunampenda sana Mwalimu Aisha. Na kila tunapofanya kitu tunatamani kuwa na Mwalimu Aisha. Kuna kitu tulichogundua kwa Mwalimu Aisha anacho. Kuna kitu tulichogundua Mwalimu Aisha anacho. Jitahidini watu wa Kondoa, mmepata nuru basi iwaangazie, iwatoe sehemu moja na ninyi muende sehemu nyingine. Baada ya kuambia hayo kina mama tukufu wa Kiislamu, maneno matupu hayafanyi kitu, isipokuwa tujitahidini sana tubadilike, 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 ili Mwenyezi Mungu naye aweze kubadilisha yale yaliyokuwa katika vifua vyetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.